Pokea ibada, pokea Bwana, manukato ya sifa, pokea Bwana Yesu, pokea ibada, pokea Bwana Baba, manukato ya sifa, pokea Yesu, pokea. Mpe Bwana sauti yako, ameifanya yeye. O manukato, mwambie Yesu ajivunie wewe jioni ya leo. Anapowatazama watu ambao wanamwabudu na wewe uwemo, pokea Yesu, pokea. Usikubali kupoteza tu muda. Mwambie Bwana akubali hiyo ibada. Tumekuja kukutana na yeye. Manukato, manukato, Bwana Yesu, pokea Bwana, pokea, pokea. Tumekuja kwako tukutane na wewe Yesu. Mwambie kweli Bwana, pokea ibada Yesu, pokea ibada yetu, pokea ibada yetu Yesu. Manukato, manukato, manukato. Haleluya! Mpigie Yesu makofi. Mwambie Yesu pokea, aendelee kupokea, aendelee kupokea Baba, aendelee kupokea ibada ya mioyo yetu. Mwambie Bwana Yesu, pokea ibada yangu. Hii ibada ni ya kwako Bwana, nimekuja kukufanyia wewe. Ndio ni kweli, tuko kama grupu, tuko kama timu, lakini kwa Bwana anatazama moyo wa mtu mmoja tu, anatazama nia ya mtu mmoja tu ambayo jioni ya leo iko tayari kumwachia Mungu ibada, kumpa Mungu ibada kamili, kumpa Mungu ibada halisi. Haleluya! Unaweza ukaketi. Haleluya. Baba amekwisha kuomba. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema na kibali cha kuiona siku ya leo njema ambayo Bwana ameifanya. Amini kabisa kwamba mimi na wewe leo kuna jambo la tofauti Mungu ametuandalia na anakwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaja kupoteza muda, hatujaja kutimiza desturi tu, hapana, ila tumekuja kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna chochote tofauti na kumtafuta Mungu, basi badilisha mtazamo wako, badilisha hiyo akili tena, umwambie Roho Mtakatifu atawale fahamu zetu, atawale mioyo yetu. Jioni ya leo tumekuja kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza wakati, tutakuwa na dakika chache sana za kuangalia ujumbe wa neno la Mungu ili tuingie kuomba, maana leo ni Ijumaa na Ijumaa yetu hii ni Ijumaa ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano inakuwa ni Jumatano ya mafundisho ya Biblia, yani ya neno la Mungu. Ijumaa tunajifunza neno la Mungu kwa dakika chache na inakuwa ni siku yetu ya maombi na tunakuwa tumefunga. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tu jirani yako Ijumaa tunakuaga tumefunga. Haleluya. Ujumbe wetu unasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Haleluya. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Bwana kila mmoja anajua kama ni Bwana yupi ambaye tunatakiwa kutaka nguvu zake. Lakini kwenye nguvu mtu anaweza akajiuliza, nguvu gani hizo? Nguvu ni nini hizo? Bwana Yesu asifiwe. Ni uwezo wa kufanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Tena uwezo ambao tunautaka kwa Bwana au nguvu ambazo tunazitaka kwa Bwana Ni kufanya yale mambo makubwa, kwa sababu yeye alituahidi ya kwamba sisi tutafanya mambo makubwa zaidi ya yeye ambavyo alikuwa akifanya, zaidi ya vile ambavyo alifanya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Jioni ya leo tumekuja hapa kumtaka Bwana na nguvu zake, yani na ule uwezo wake. Kumtaka Bwana, tunamtaka Bwana, halafu tunataka na uwezo ulioko ndani yake uwe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kitu ambacho anamaanisha.
Amen.
Yaani tunamtaka yeye Bwana, halafu tunataka ule uwezo ulioko ndani yake uwe ndani yetu na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa la sasa au sisi watumishi wa leo, kanisa la leo, wengi sana tunataka vya Bwana lakini hatutaki nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wengi wamejaa kwa manabii kuombewa, kutaka kuombewa, kwa sababu wao kuomba haiwezekani. Kwa sababu gani? Nguvu za Bwana zinapatikana kwa gharama. Ni kweli tunazitaka. Upatikanaji wake wa nguvu za Bwana unahitaji kujitoa, unahitaji kujikana. Sio kwamba hazipatikani, nguvu za Bwana zinapatikana hata sasa hivi kama utazitaka, ila gharama yake ni kubwa. Ni wewe kuamua kutoka ndani, kuachana na dhambi, kuachana na uharibifu na ubaya wote, kuamua kumsikiliza yeye, kumfata yeye. Hapo utatakiwa kutulia kwenye maombi, hapo utatakiwa kufunga, hapo utatakiwa kusoma neno sana, hapo utatakiwa kutoa fungu la kumi kweli, utatakiwa kutoa dhabihu ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Sio bukubuku, haleluya, ni kutoa sadaka kweli iliyoshiba na kukaa uweponi mwa Mungu kwa muda wa kutosha na kuwa na usikivu. Nguvu za Bwana tutazipata. Haleluya. Sasa jioni ya leo tuko kuzitaka hizo nguvu za Bwana, kumtaka Bwana na nguvu zake. Sio tu kuvitaka vitu vya Bwana vinavyopatikana kwenye nguvu ya Bwana. Sisi tunataka vyote, yaani full package tunaihitaji jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasikia na wanaelewa? Unaweza ukampungia Yesu mkono juu namna hii kama kweli unaelewa. Kwa Bwana kunapatikana vyote. Ndio maana Ayubu akasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yote yatakujia. Alimaanisha kwamba mema yote yanapatikana. Hata sisi ni kweli tunajua mema ya Bwana. Sasa tunachokitaka, tunayataka mema ya Bwana, lakini Bwana hatumtaki. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi wako watu wengi kabisa hawataki kusikia habari ya wokovu, yaani ile kuokolewa, kusalishwa sala ya toba, sijui kubatizwa. Hiyo hataki. Ila anachotaka yeye, ana shida na kazi, anataka kazi, anataka kuombewa apate kazi. Sio kwamba amjue Yesu ili huyo Yesu ampe vyote, maana ukimjua atakupa na nguvu, na baada ya hizo nguvu zitakusaidia kupata hivyo vyote. Lakini kanisa la sasa tunahitaji kuvipata vitu, sio kumpata Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa mbinguni atusaidie mimi na wewe jioni ya leo tuelewe kwamba Bwana anataka yeye tumjue na nguvu zake tuwe nazo ili tupate vyote. Tutasoma kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 105. Zaburi ya 105 na ule mstari wa 4. Zaburi 105 na mstari wa 4. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, halafu utafuteni uso wake siku zote. Tulioko sasa, sisi ambao ni watakatifu tulioko duniani kwa sasa, yaani mtu anamtafuta Bwana akiwa na changamoto.
Jamani, ni ukweli au ni uongo? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anaelewa. Yaani kuna mtu anatia bidii, anatia juhudi sana kumtafuta Bwana kile kipindi ambacho yani yuko jangwani, haoni hata tone la maji litapatikana wapi. Ila zile nyakati ambazo yuko kwenye utele, yuko kwenye bonde, sasa ana enjoy, kila kitu kinaendelea, kinaenda vizuri, huo muda huwezi ukamwambia habari ya Mungu akakuelewa. Kuhusu ibada, yeye ni wa kwanza kutoa excuse, yuko busy sana. Kuhusu maombi, yeye ni wa kwanza kupinga huo muda wa maombi. Kwa sababu gani? Yuko kwenye wakati wa utele. Lakini ikishafikia ule wakati wa usiku, giza nene, yani utampata muda wote ibadani, muda wote yuko kwenye maombi. Ila akishafunguliwa milango, habari imeishia hapo ya kumtafuta Bwana. Ila Daudi anasema utafuteni uso wake siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unapita kwenye mazingira gani, iwe unapita kwenye utele, yani mambo yanaenda sawa, mtafute tu Bwana siku zote. Iwe unapita kwenye changamoto, mtafute tu Bwana, wala usichoke, usikate tamaa. Mtafute Bwana siku zote, utafute uso wa Bwana siku zote. Uso wa Bwana hautafuti kwa kukaa tu, kwa kutulia. Yaani hausomi neno, hauombi, hauhudhurii ibada, hautoi sadaka, haufanyi chochote mbele za Mungu, halafu unasema mimi nampenda Yesu, tena nampenda sana, na hauvifanyi hivyo vyote. Hilo ni jina, na shetani lazima atakupiga, yaani lazima atakuadhibu. Na kinachotokea katikati ya utele, yale mazingira ambayo unaona umeshafanikiwa, amani imetawala moyoni, kila kitu kiko sawa, adui hapo ndipo ambapo anapata nafasi kukushambulia. Wewe wakati unaona uko kwenye usalama, kumbe huo ndio wakati ambao adui anakupiga vibaya mno sirini. Hauoni kwa sababu gani? Uko mbali na uso wa Mungu. Anasema utafuteni uso wa Bwana siku zote. Tutafute uso wake siku zote. Tunapokuwa tunamtaka Bwana na nguvu zake, tunatakiwa kulipa gharama. Tunatakiwa kumpa Mungu muda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatakiwa apewe muda. Ndio maana anasema mpende Bwana kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa roho yako, kwa mali zako, yaani kwa kila ulicho nacho. Unapokuwa unamtaka Bwana, mtake Bwana kweli kweli, na tusifanye masiara kwenye kumtaka Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumtake Bwana na nguvu zake, na tuutafute uso wa Bwana siku zote. Sisi kama tunautafuta uso wa Bwana siku zote, sisi ndio watu pekee ambao tunapaswa kuipinga dhambi na kuikemea dhambi asubuhi, mchana, jioni, na kuichukia dhambi, yaani muda wowote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mimi binafsi kiukweli huwaga na enjoy nikiwa natoka tu, yaani nikitoka tu, nikishapanda daladala, nikishapanda bajaji, sikubali kutoka bure. Yaani siku ikaisha bure bila sijamshuhudia mtu, yaani hiyo siku kwa kweli yani haitakuwa nzuri. Yaani ninapenda nikitoka lazima nikutane na watu wawili watatu niwashuhudie. Kwa sababu gani? Hicho ndicho kitu ambacho tumeitiwa. Tunatakiwa tufanye kazi muda wote. Yaani tunamtafuta Bwana muda wowote. Yaani wewe uko kwenye bajaji uliyekaa naye, muulize vizuri, hata kama ni huyo huyo mmoja, msalimie, muulize jina lake, muulize kama anamjua Yesu au hamjui. Dakika hizo hizo mbili tatu, wewe achilia neno dakika hiyo hiyo moja, umo umo unaomba na safari inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna muda wa kupoteza duniani. Tena Mungu wa mbinguni atupe neema, ampe neema kila mmoja wetu aweze kuzihesabu siku ambazo tunaziishi duniani. Ni chache sana. Tunaweza tukaona tuna muda mrefu mno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna muda mfupi. Mimi na wewe ni mawakili. Yaani mimi na wewe hatuko hapa kwa bahati mbaya. Usijichukulie kirahisi hivyo ulivyo. Haijalishi level yako ya elimu ulionayo, haijalishi level yako ya uchumi ulionayo, Ile siku ya mwisho kila mmoja atahukumiwa sawa sawa na matendo yake. Kila mmoja atalipwa sawa sawa na kazi ambayo ameifanya. Ukifunua hii Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna sehemu ambayo pameandikwa kwamba wewe ukiwa na PhD, ukiwa na masters wala hautahukumiwa. Haipo. Wewe ukiwa haujasoma hautahukumiwa kwa sababu neno la Mungu ulikuwa haulijui. Hapana, ulikuwa unasikia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile siku ya mwisho kila mmoja atahukumiwa sawa sawa na matendo aliyoyafanya, na kila mmoja atavikwa taji sawa sawa na kazi njema ile ambayo aliifanya. Wala Mungu hatahukumu kwa kuonea, atahukumu kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Tukae tayari. Huu ni muda wa kumtaka Bwana na nguvu zake. Kuna mambo mengine tunayaona yanachelewa, eti hayaendi, hayatokei. Kwa sababu gani? Tunavitaka hivyo vitu halafu tunajisahau, hatumtaki Bwana. Mimi nakwambia hivi, toa muda, fanya jaribio tu, toa muda wako mwingi sana kwa ajili ya Bwana, uone kama hajakufanyia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani toa 90% kwa Mungu, uone kama hatakufanyia jambo. Mungu wetu ni mwaminifu na wa haki, anatupenda. Imefika hatua tunaona mambo hayaendi. Ni kwa sababu gani? Hatuna muda wa kutafuta uso wa Bwana. Hayo mambo hatuwezi kuyaona yakienda. Kwa sababu gani? Sisi tumewekeza sana kwenye maisha yetu, tumewekeza sana kwenye mipango yetu kuliko mipango ya Mungu. Tunabaki kuona tu baadhi ya watu wakifanikiwa, lakini ukiangalia siri kubwa wamewekeza kwa Mungu. Tuna muda mchache. Kanisa linakutegemea wewe. Dunia inakutegemea wewe ambaye unajiona wewe ni wa mwisho, ambaye unajiona haufahamiki hata na balozi wa nyumba kumi hakujui, lakini Mungu wa mbinguni anakujua wewe. Yaani kaa ukijua kwamba macho ya Mungu jinsi yanavyokutazama sio kama wanadamu wanavyokutazama wewe. Ulicho nacho ni kikubwa sana, na tuache mambo ya kutegemea watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwenye nguvu za Mungu wewe binafsi una uwezo wa kufanya mambo makubwa. Acha kulegea, tuache kutegemea watu. Yeremia ameandika, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake. Moyoni mwake amemwacha Bwana, na huyo atahesabika kama fukara nyikani. Lakini amebarikiwa mtu yule ambaye anamwamini Mungu, anamtegemea Mungu. Akatoa mfano kwamba atafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya mto, tena usiokoma, ule ambao haukauki Januari mpaka Disemba, una maji ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Safari tulionayo ni ya kusimama wewe kama wewe. Uliokoka wewe peke yako, ulizaliwa wewe peke yako duniani hapa, na kila mmoja ana posheni yake. Kila mmoja wetu hapa ana nafasi yake. Kila mmoja anapaswa kuwa na nguvu za Mungu kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe hapo ulipo una nguvu ya kutoa pepo. Wewe hapo ulipo una nguvu ya kumshuhudia mtu na akaokoka. Wewe hapo ulipo una uwezo wa kumwombea mtu mwenye kansa na ukimwi akapona. Wewe huyo huyo ambaye unajidharau. Hatujaja duniani kwa bahati mbaya. Jioni ya leo tunamtaka Bwana na nguvu zake, na tunautafuta uso wa Mungu siku zote kuanzia sasa. Kama ulikuwa unalegalega unamtafuta tu Mungu wakati umepigwa sana ndio unamtafuta Mungu, wakati unaona mambo hayaendi ndio unamtafuta Mungu. Hapana, huu ni wakati wa kuamka. Tunapaswa kumtafuta Bwana na nguvu zake, na tuutafute uso wake siku zote. Tumtake Bwana na nguvu zake.
Yaani ule uwezo ulioko ndani yake ukae ndani yetu. Hayo yawe ni maombi yako, hayo yawe ni maisha yako. Kutafuta uso wa Mungu isiwe tu kwenye vipindi tofauti mbalimbali, yaani vile vipindi vichache vichache, hapana, ila kutafuta uso wa Mungu iwe ni lifestyle yetu, yaani yawe ndiyo maisha yetu. Yaani asubuhi, mchana, jioni, wewe ni Yesu, wewe ni Mungu tu. Popote pale ambapo utakutwa, wewe ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe usitake sana watu wakujue, tafuta Mungu akujue, ili Mungu akutambulishe yeye mwenyewe. Mimi nimeshawahi kutoa ushuhuda mara nyingi sana kwamba yani kuna wakati tu unapita tu katikati ya watu wengi, alafu mtu unakuta anakwambia wewe umeokoka. Na hapo sijabeba Biblia, sijabeba kitabu cha nyimbo za wokovu wala, lakini mtu unakuta anakwambia wewe umeokoka. Unaweza ukamuuliza tu swali la kuchanja, anamwambia nimeokoka, umejuaje? Anakwambia yani nilivyokuona wewe ni mtu wa Mungu, yani usinikatalie tu, naomba tu niambie ukweli. Basi unamwambia tu ukweli, mimi nimeokoka, nampenda Yesu, nasali kanisa la FPCT, ni Pentekoste, nimeokoka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ifike hatua yani ukipita tu hapo nje watu wanajua kabisa yule mtu ndani yake ana Mungu, lakini sio unazunguka njia nzima, yani kutoka Mbweni mpaka unafika Kariakoo, hakuna hata kipepo kilichotikisika, hakuna hata mtu mmoja ambaye amekuangalia mara mbili anashangaa, anaogopa nguvu iliyoko ndani yako. Ah, wewe bado bado sana. Bwana Yesu asifiwe. Ifike hatua hadi ukikaa kwenye daladala, yule aliyekaa pembeni kama ana pepo aseme kabisa unaniunguza. Wewe mtu una Mungu, akili. Haleluya. Jamani, kumjua Mungu kuna raha yake. Yaani kuna vitu vingine vinatendeka tu kama umemjua tu Mungu halali kabisa kwa uhalisia. Kuna mambo yanakuwa yanafanyika tu wewe mwenyewe bila kuelewa. Kuna wengine mwa waga tunalipiwa mpaka daladala, tunalipiwa nauli kwa sababu tu umeokoka. Anakwambia nimefurahi kwa kweli umeokoka na kulipia nauli. Hivyo tu yani, hapo hujajitangaza yani. Anafanya tu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Au anakwambia kabisa, wewe naomba uniombee. Wewe umeokoka kabisa wewe, naomba uniombee. Yaani mpaka unajisikia vizuri, sema yes, safi sana. Haya njoo. Unaomba na mambo yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hebu mpigie Yesu kama una nguvu na unazitaka hizo nguvu zake. Nikwambie sasa, kama hauna huo uwezo wa Mungu ndani yako, kupigwa na shetani ni jambo rahisi sana. Yaani shetani kukupiga ni kitu chepesi mno. Na wewe unaweza ukajiona yani wewe uko kawaida kabisa, lakini kumbe umeshapigwa. Sasa tujifiche kwenye huu mwamba, tutafute huu uso wa Bwana, tutake huu uwezo, hizi nguvu zilizoko ndani yake huyu Bwana tumtake, ili adui asipate nafasi kwetu, ili Mungu atutambulishe. Tunapokuwa tunazitaka hizi nguvu za Bwana, zinapokuwa juu yetu, Bwana we, zitatutambulisha zenyewe tu. Hatuna haja ya kusema jamani, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Yaani huo muda sisi hatuna, ila tu ukitoka wanajua tu umeokoka. Yaani kuna mahali mimi nikipita wanasemaga tu mama mchungaji, na mimi mpaka nimefika hatua sasa hivi nimekubali, ninaitika vizuri kabisa. Yaani wananiona kabisa, yaani unamuona kabisa huyu ni mvuta bangi, amelewa, anakuambia mama mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Anapita hapo anasogea hivi pembeni, anakupisha upite. Bwana Yesu asifiwe. Na haujasema, haujajitangaza. Tumtake Bwana na nguvu zake. Lakini zaidi ya yote anachokihitaji Mungu jioni ya leo, tutafute uso wa Mungu. Watu wanatafuta miujiza, watu wanazitafuta baraka, wanasahau kutafuta uso wa Mungu. Kwa sababu kwenye kutafuta uso wa Mungu ndiko huko ambako kuna mafanikio makubwa kuliko haya tunayoyaona. Unaweza ukapata kazi nzuri, yes, lakini ukakosa ufalme wa mbinguni, inafaa nini sasa? Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba hawatendewi, wanatendewa, biashara zao zinainuka, wanaongezeka, wanashuhudia na tunaona, lakini ufalme wa Mungu hawawezi kuuona. Lakini sisi ambao tuko ndani ya Kristo, kama Tukiutafuta uso wa Mungu kweli kweli kikamilifu, yani duniani tunafanikiwa maradufu na bado mbinguni tunapata uzima wa milele. Mshangilie Yesu, haleluya, haleluya, haleluya. Yani duniani tunafanikiwa, tunaishi na utele tunaupata, lakini bado mbinguni tunakwenda kurithi ufalme pamoja na Baba, tena wa milele. Yani inafaa nini tupate vyote hii dunia yote, yani iwe ya kwetu? Unapewa Dar es Salaam yote hiyo, unaambiwa haya ni ya kwako, chukua, lakini mbinguni huendi. Inafaa nini? Yaani ukaenjoy duniani alafu ukaunguzwe milele. Mungu wa mbinguni atusaidie. Mimi na wewe tumwambie Bwana atupe neema ya kukaa uweponi mwake siku zote, ya kukaa magotini pake siku zote, ya kutafuta uso wake siku zote, ya kuishi na nguvu zake siku zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitamshukuru Mungu kwa ajili ya neno jioni ya leo. Ondoka jioni ya leo au tutakapotawanyika mahali hapa, jua kabisa kwamba Bwana anataka utafute uso wake siku zote. Bwana anataka umtake yeye, uwe ndani yake na nguvu zake, na umtafute yeye siku zote, wala usimchukulie kirahisi. Huu ujumbe hauja kwangu tu mimi peke yangu. Huu ujumbe ni wa kwetu sisi, ni wa kanisa na wale ambao wananisikiliza jioni ya leo. Mungu anatamani tuwe na uwezo wa kufanya mambo makubwa. Mungu anatamani tuishi maisha ya baraka, tuishi maisha mazuri kwa kila mmoja wetu. Lakini hayo maisha mazuri yanapatikana wapi? Kwenye kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama kwa miguu yako. Tutamshukuru Mungu kwa ajili ya neno, alafu tutamwomba Mungu. Tuna mahitaji yetu ya tawi, tuna mahitaji yetu 9 ya tawi. Na hitaji la kwanza la shukrani na hitaji la toba nitaongoza, lakini